Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye simulizi yetu ya Nitaacha Kuombaomba Lini, inayemhusu kijana Edward akiwa anajiuliza. Mtunzi ni Hasdi 02 unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu tulipoishia, sehemu ya 7, ni pale ambapo Edward alikuwa akiwaza sana na kuanza kufikiria sana kuhusiana na kujiua au aende akaishi porini, lakini akakosa mtu ambaye angeweza kumpeleka eneo hilo. Sasa karibu tusikilize sehemu ya 8 ya simulizi hii. Baada ya mambo yote hayo, Edward moja kwa moja aliamua kuingia katika namna ya kufanya kazi za kuombaomba. Ingawa kazi hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake, kwani ni kazi ambayo hakuipenda, lakini wengine wanasema ni kazi rasmi, lakini ambayo ni kazi halali, lakini ambayo sio rasmi, na wengine wanaiita ni kazi ya kujidhalilisha. Baada ya kuanza hiyo kazi hakupendezwa nayo kabisa, lakini ilimbidi afanye kwa sababu hana namna ya kuweza kuishi ili aweze kukidhi mahitaji yake. Akaendelea kuombaomba, ikingali kwamba anaogopa hata kuwaongelesha watu kwa namna ambavyo wengine walivyo majasiri na wana uwezo wa kuongea na mtu na hatimaye wakamuomba. Lakini kwake ilikuwa ni changamoto nzito sana, kwani kazi hiyo ilikuwa ndiyo kwanza ameanza kuifanya, kidogo ikawa ngumu kwake. Akajizoesha hivyo hivyo, akiendelea kupata pesa kidogo kidogo. Kila aliyemuona alikuwa akimwambia, habari za saizi ndugu. Jamaa anaitikia, salama, kwema. Kwema, naomba msaada ndugu. Ah, sasa hivi hatuna. Lakini akajizoesha kwa namna ambavyo alikuwa akiambiwa. Wengine alikuwa akifika kwao wanamwambia kwamba anaigiza, macho yake yanaona, lakini anataka tu kuwachezea akili. Wakaanza kusema kwamba yeye anaona, na wengine wakawa wanamtukana.
Oya, nenda ukalime. Ina maana we hauwezi kwenda kulima. Ina maana ukimwambia hata mzee wako akakutafutia shamba, ina maana unataka kutuambia kwamba we huwezi ukalima. We mnawaambia wazazi wenu wanawafundisha bwana, ili mna nyinyi muwe mnajua kulima, sio mnakaakaa tu mnaanza kuombaomba watu madukani kwao. Hivi inakuwa sio vizuri. Nendeni katafuteni mashamba bwana, mlime.
Wakati mwingine alikuwa akitembea na vijana wakubwa wakubwa, wanatokea watu na kuanza kuwatukana vijana hao.
Wewe si ufanye kazi ili uweze kumlisha huyu mzee? Ina maana wewe unamtembeza kwenye jua lote hili, ina maana haujui kama mzee anaweza kaugua? Haya, mrudishe nyumbani mapema tena haraka sana.
Maskini Edward hakujua afanye nini katika hatima ya maisha yake, lakini hivyo vitu aliendelea kuvivumilia, kwani alikuwa hana namna ya kuweza kufanya ili aweze kukidhi hitaji la maisha yake. Siku zilivyozidi kwenda, Edward ilifikia kipindi akawa anawaona walemavu wengine wakiwa wanaombaomba, na hatimaye akaanza kuwauliza, je, hizi changamoto kama na wao wanakutana nazo za kuanza kufokewa wale vijana wanaowaongoza au kufokewa wenyewe, na kuanza kuambiwa kwamba wanaona, wanaigiza, mara waende vijijini wakalime na vitu kama hivyo. Na wenyewe wakasema kwamba hata sisi hayo mambo yanatukuta. Basi kwa majibu hayo, baada ya kukaa muda mrefu akiwa anaona hata wengine wanafanya kazi hizo, moja kwa moja na yeye ndipo alianza kuzoea. Akawa anaishi kwa kuombaomba, maisha yake yakawa ni ya kuombaomba.
Kwa upande wa Mboniventure Kahitila hakuna hata shida wala haoni tabu mtoto wake kuombaomba, hali ya kwamba yeye alikuwa na mali akaziuza na hatimaye pesa kuanza kunywa pombe na kuweka heshima baa. Aliendelea kwenda katika mabaa mbalimbali, akaendelea kunywa pombe, akaendelea kujirusha na vimada, akawa ni wa kuhonga pesa. Nyumbani akawa hafiki, sio kwa Binora wala kwa Bitausi, pote akaanza kumisi, yaani anakosekana na kuendelea kulala na vimada katika magesti. Naam, tumemwona Mboniventure Kahitila anaendelea zake na kuponda raha pamoja na vimada. Pia tukamwona kijana Edward Mboniventure Kahitila akiwa anapitia katika magumu ya kuombaomba, akiambiwa haya na yale juu ya watu ambao anawazungukia kwa ajili ya kuwaomba. Je, ni nini kitakachojiri mbele? Fuatilia sehemu ya 9 ili uweze kuendelea kupata uhondo huu wa simulizi ya Nitaacha Kuombaomba Lini. Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane tena sehemu ya 9 ya simulizi hii inayoitwa Nitaacha Kuombaomba Lini. Hadi katika sehemu ijayo, ninakuaga, uwe na wakati mwema.